Fair. Na huu ndo anasema unajua kuongoza mpira unatakiwa uwe na weledi na hekima na pia ujue haki za kibinadamu. Hii sio fair. Unaweza kuwa una weledi lakini ukawa hujui baadhi ya misingi. Mpira una sheria zake. Wasimamie sana sheria, waache kupenda mahaba mengi. Hata kama kuna dharura ya kiongozi mkubwa labda anakuja uwanjani, kiongozi anatakiwa afuate sheria za mpira. Sio hivi ghafla tu unakata mechi hivi. Watu ni wengi sana hawa. Inakuwaje hivi? Na ndio maana juzi Maxime kaongea, umeona kama Maxime kakosea. Wakati mwingine unaenda kuamini kwamba viongozi wanaongoza mpira pengine hawana weledi na hawajui taratibu za mpira. Huwezi ukaahirisha mechi ghafla watu wa uwanjani hivi. Sio fair. Wanatulipa nini sasa?
Nataka nijue kwa maana tiketi yako sasa ndo utakuwa ushapata hasara au inakuwaje?
Ni hasara kwa sababu tiketi yangu ya ndege inaniamuru saa 1:30 niwe uwanja wa ndege, saa 2 ndege inaruka, natakiwa nirudi Mwanza. Nani analipia? Nani analipia hii gharama?
Basi usijali sana. Bwana Mbotonyo, mambo vipi kiongozi?
Bwana, mambo mabaya tu.
Nataka nifahamu. Mchezo ushapelekwa saa 1.
Bwana, mimi natoa malalamiko kwa TFF katika, unajua Simba na Yanga siku zote tunacheza mechi hapa, Yanga na Prison, si Yanga na nani, lakini unafika muda ile hamu ile sasa itakwisha, ile testi ya Simba na Yanga itaondoka, ule utani wa jadi wa Simba na Yanga utaondoka. Anayekuja kuua utani wa Simba na Yanga ni Wallace Karia. Wallace Karia anaua huu mfumo wa yani hii ladha ya Simba na Yanga. Watu wamekuja na mihemko kwamba tunakwenda kucheza mechi saa 11. Tumelalamika kwamba sisi tunafunga ujue. Hadi sasa hivi walituwekea saa 11, tumeingia uwanjani humu hamna hata kitu chochote cha kula. Ikifika huo muda ambao wa kufuturu. Sawa bwana eh? Lakini tunakuja kwenye upande mwingine tunakaa mpaka kufikia saa 1. Angalia huo muda, ile hamu ya mpira inaondoka. Yaani sisi kama mashabiki, wachezaji watacheza kwa kuchukua tu pesa zao. Sisi kama mashabiki tunatakiwa tuje, tuna moto ule. Tumefika tunashangilia mpira tunaondoka. Lakini sasa tunafika saa hii tunaambiwa mechi saa 1. Huyu nani Wallace Karia? Mimi katika watu ambao nimewaona wamevurunda. Wallace Karia, ukiniambia kwamba kwanza watu wake ambao wanakuja kututangazia hapa ni watu ambao hawana hata kututaka radhi. Mtu anasema tu, halo, mechi iliyotakiwa kuchezwa saa 11 itachezwa saa 1. Serikali imeamua. Anazima maiki, anakaa zake pembeni. Unashindwa kutuheshimu sisi. Kuna watu wamesafiri wametoka Mbeya. Huyu jamaa kama hivyo ulivyosikia. Watu wametoka Mbeya, watu wametoka wapi? Kuna watu wamekuja na tiketi za ndege kwamba anajua mechi ikishaisha saa 1, saa 2:30, saa 3 anapanda ndege anarudi kwake. Unamfanyia nini mtu huyu? Kwa hiyo anaondoka, hajaiona Yanga, hajaiona Simba, hajaona hiyo mechi. Inakuwaje muda huu kwamba sisi sasa hivi watu wangekuwa wamekaa tu pembeni? Sisi tuliofunga tunahisi mpaka sasa tumeshafungulia, kwa sababu kuna kiwango cha kuweza kuchukia, kuna kiwango cha kuweza kuna nini. Ina maana kuna watu wengi watakuwa wamechukia hapo, wanakuja kutuweka humu ndani. Kama ingekuwa hiyo haya iftari tunakula nini? Wanatuuzia kitu gani? Tutaruhusiwa kutoka nje kwenda kununua chakula nje? Namkumbuka Leodegar Tenga, sijui nani Leonard Tenga, sijui nani Nimseme Tenga huyo huyo.
Leodegar Chilla Tenga.
Tunamkumbuka Tenga. Unajua kuna muda mtu anapofiwa na baba yake mzazi anaweza asimkumbuke baba yake endapo atakutana na maisha mazuri. Anawezekana akapelekwa vizuri kwamba anarudi nyumbani anakanywa kawaida nini, lakini akifika nyumbani sasa anapigwa, apigwa vichwa, pigwa ngumi, pigwa magongo, unasema da, angekuwepo baba. Kwa hiyo na sisi tunamkumbuka nani Tenga. Karia, bora uondoke, muda wako sijajua unamaliza lini. Hili swala lazima Watanzania tukae tujue. Lakini kingine nataka niwaambie TFF, kuna watu hao wanaotakiwa kusafiri, mtawalipa fidia zao? Nataka Watanzania hapa sasa watoe malalamiko yao. Huu ni muda ambao sio tunaendeshwa endeshwa tukiolela olela. Wanachokijua TFF ni kukaa na kusema mfungie huyu, mfungie huyu, amekosea huyu mfungie, amekosea huyu mfungie, lakini hawajui hata plani. Tunaweza tukakaa tukawa tunalalamika kwamba wamepewa hongo na Simba, lakini kumbe inawezekana kumbe akili zao tu kwamba hawajui wao chochote cha kufanya. Kwa sababu haya, kama Simba wana nani, unataka kuniambia Simba iko juu ya sheria? Tufanye Simba ndo wamewashauri wale. Simba wako juu ya sheria au serikali? Serikali na TFF ni vitu viwili tofauti. Serikali ina taratibu zake, TFF ina taratibu zake. Nataka waziri aje, waziri wa michezo aje atuambie, na ikiwezekana wabunge wamweke kitako mheshimiwa waziri, wamuhoji kuhusu hili. Tunalipwa vipi watu tuliokata tiketi na tuliowekwa muda huu? Tunatakiwa tule, tunatakiwa tufuturu, tunakula nini, tunafuturu nini, saa ngapi? Hawaoni wametuharibia muda? TFF mimi naomba, yani kuna muda naweza nikasema na kufuru.
Ndio Mboto. Sasa kama binadamu wameshafariki, sasa tunataka tuende kwa mzike. Game ishapelekwa saa 1.
Ambao muda ni tofauti ambao mliutarajia. Mnadhani Yanga atatoka kwa maana
Yanga anakufa.
Kabla ya hiyo mechi kuchezwa,
kwa mujibu wanasema saa 10 Yanga alikuwa anashinda 2, lakini saa 1.
kabla hiyo mechi kuchezwa, ichezwe isichezwe, mimi bado niko na TFF. Hawajatumia akili, tuache. Yani ondoa hilo swali la kwamba Yanga itashinda au itafungwa. Hilo ondoa. Sisi tulikuwa tunataka mechi ichezwe.
Matokeo yote mabovu wasababisha wao.
Tunacheza sisi, tulichezeshwa na Azam hapa saa 2 usiku wakati kulikuwa na mashindano ya Kishki.
Saa 2.
Kishki ameondoka hapa saa 8 mchana. Wanataka kuniambia kutumia ule muda wao mpaka saa 1 wameshindwa kujipanga vizuri. Wao tupeleka muda huo. Je, wana ulinzi wa kutulindia watu wetu wanaotoka nje? Ikifika muda mpira umeisha, hawajui kama kuna watu watakabwa. Askari wanakaa kwenye milango tu. Askari hawezi kukaa kule makaburini, askari hawezi kukaa kule. Hawa ndio wanaotegemea au wanaoanzisha vurugu wenyewe TFF. Hilo swala la sijui eti Yanga itashinda au Simba itashinda, iondolewe.
Shukrani sana.
Mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga, huu ndio wakati wa kuungana na kusema hichi kitu TFF wanatuharibia mpira, wanatushushia soka letu.
Na kuwa kitu kimoja kuilaumu TFF. Wanatuzingua. Maxime juzi kasema hapa mpaka mmetaka kumfungia Maxime, lakini ukweli unajidhihirisha.
Hakuna Yanga, hakuna Simba, na ikiwezekana timu zote, kama ni ukweli, timu hakuna kucheza, na tukiwezekana mechi nyingine zote tusio tunakuja uwanjani.
Mapungufu ni mengi. Tusiingie. Ikiwezekana.